Nimeamua kutawala moyoni mwangu. Chukua panga nitoe kafara unaoipanga na wazee zako.
Yaani haya maji ya leo shoga yangu. Nani alikuja kayatibua tibua? Maji yenyewe haya ndio tunategemea kunywa. Jamani, mbona watu wana makusudi? Ah.
Basi ushaanza malalamishi. Yaani wewe kila ukifika ukisimani ukuta ya maji yamekuwa hivi.
Ishaanza. Ah.
Unaongea we.
Lazima niongee shoga yangu, wewe angalia maji kama haya. Wewe mwenyewe unajua haya maji fika yanavyotusaidia. Leo hii mtu anakuja huku anatibua tibua namna hii.
Ng'ombe hao.
Ah. Haya mambo mengine haya makusudi kabisa. Yaani haya makusudi. Ah. Naina. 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 Mbona upo hicho?
Sasa
Ila Naina shoga yangu, mimi na imani kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe Naina.
kuna niambie.
Una ujauzito sasa hivi na muda si mrefu natarajiwa kuitwa mama. Ni jambo la kumshukuru Mungu, kwani wapo ambao wanatamani wawe kama hali hii, lakini kwa uwezo wa Mungu wanashindwa. Lakini wewe Mungu kakujalia, ni jambo la kumshukuru Mungu shoga yangu.
Tunu, sio kwamba simshukuru Mungu. Mungu namshukuru sana. Lakini sasa hivi naona huu ujauzito sasa umekuwa ni mateso kwangu.
Tena mshukuru sana. Mateso? Mateso kivipi Naina? Mimba hiyo watu wanatafuta usiku na mchana kwa waganga. Leo hii kwako ni mateso? Eh?
Hivi Tunu, wewe unaweza ukafikiria kabisa na inakuingia akilini Songeni kuniacha mimi huku mjini nahangaika, yeye yuko mjini kweli?
Sasa Naina, wewe upasi kuwa hivyo. Wewe Songea ikaenda kutafuta maisha.
Hata kama Tunu.
Naina, wewe cha msingi sasa hivi unatakiwa uangalie ni vipi unajifungua kwa njia salama. Sio kumwanza huyo nani. Hayo yote hata kusaidia shoga yangu. Sawa Naina? Eh?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Babu. Babu.
Aya, ndo umeanza hiyo.
Ndio nimeanza, hebu amka unieleze ukweli.
Ukweli kuhusu nini tena?
Kuhusu uchawi.
Haya, ongea.
Bila shaka babu wewe ni mchawi, tena ni mchawi mkubwa sana.
Hivi Ayanda, una akili au vipi?
Mimi akili ninayo, ndio maana nakwambia wewe mchawi.
Wewe una ushahidi kama mimi mchawi?
Ushahidi ninao.
Ushahidi gani utakaotoa wewe?
Mimi mwenzako nimesikia hivi, ile ukitaka kuwa mchawi mkubwa lazima umuue mwanao, na mimi mama yangu amefariki, kwa hiyo babu wewe ni mchawi.
Wewe mjukuu wangu basi tena. Mama yako ameumwa ndio maana akafa. Sasa nimemloga mimi?
Lakini babu wewe mchawi.
Mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi.
Ndio wewe unasema sio mchawi, lakini babu mimi nakwambia wewe mchawi.
Una maana gani kusema hivi?
Babu ulisema hivi kwamba utanieleza maana ya uchawi, si ndio?
Ndio.
Sasa utanielezaje wakati wewe sio mchawi?
Sikiliza Ayanda. Mdomo wako siupendi huo. Nisikie.
Sababu mimi nimefanya nini?
Kama tumeshaelezana, sio tena kuchonga chonga mdomo wako. Sitaki kusikia mdomo wako. Sawa? Mdomo wako mbaya, siutaki kusikia Ayanda. Anaenda kaendelea shughuli zako.
Kwa hiyo utanieleza ukweli lakini.
Nitakueleza pole pole, usiwe na wasiwasi. Wewe una maneno mengi sana mtoto wewe. Katoto haka. Katoto kana akili kweli haka. Haka katoto katanifaa mimi.
Zaka. Lakini nitamweleza. Acha tu. Kanafaa.
Ndio kazi hiyo iliyokuwepo leo. Eh? Unapika saa ngapi wewe?
Mama, mimi nimechoka. Nimechoka mamangu, nisaidie.
Kwa hiyo mimi nikakaa jikoni nikupikie wewe chakula. Kweli? Eh? Sikiliza nikwambie. Yaani natamani huyo mtoto aliyokuwa tumboni pamoja na wewe mwenyewe. Yaani bora tu mngekufa wote yani.
Mama, maneno gani unaongea?
Naina yupo. Naina katoka, nimemwagiza lakini yani mpaka sasa hivi hajarudi muda.
Muda? Maana nimeona kimya leo, tulipanga twende kisimani asubuhi. Sasa nimekaa kule nyumbani hajatokea mpaka mida hii.
Yaani nimemtuma muda. Si unajua rafiki yako mvivu.
Lakini ile hali aliyokuwa nayo inafanya hivi mama.
Mimi mwenyewe hapa wakati nilipokuwa mjamzito, mbona sikuwa mvivu kama yeye?
Kwa hiyo ina maana ni mvivu.
Yaani mvivu.
Lakini mbona kule kisimani tunaenda wote mama, kwenye kuni tunaenda wote.
Ukimwona anakuja kisimani, ujue maji yake ya kuoga, ujue maji yake ya kufulia.
Naina huyo huyo.
Naina huyo huyo.
Sasa nini tatizo jamani? Mbona Naina mimi najua anafanya kazi, tunaenda kisimani, tunachota maji.
Yaani mimi yule mtoto nashindwa hata kumuelewa. Unajua? Yaani mpaka anakosa hata upendo wangu kwa sababu ya uvivu wake.
Mama, kweli?
Ah, mvivu sana.
Lakini mama, mbona miezi ya Naina kujifungua imeshapita?
Mwanangu, hilo nalo neno hilo.
Maana huu mwezi wa 10 sasa unaendea wa 11. Hadi leo hii. Nini tatizo mamangu?
Unajua uvivu nao unachangia?
Uvivu?
Uvivu unachangia.
Mama, hata kama mwezi huu wa 10 unaendea wa 11, hata kama uvivu mama yangu, mimi najua mtu akipitiliza miezi 10 na nusu. Lakini huu wa 11 mama yangu unaendea.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi nilipokuwa nashika ujauzito. Ile kazi mara nimeshika hiki mara hiki mara hivi. Unajua mazoezi yale yanasaidia mtu kujifungua haraka.
Hata kama mamangu, lakini sio mpaka miezi 10 yote hiyo mamangu, huu wa 11 unaendea. Hajajifungua kweli mama?
Ndio ninapokuambia sababu ya uvivu wake. Kwa sababu ya uvivu.
Ila kweli. Sasa mama, sikia nikwambie. Mimi nitakaa na Naina niongee naye. Tena inabidi kule asubuhi na mapema aje nyumbani, twende kwenye milima kule, anapandisha anashusha, anapandisha anashusha. Siku mbili hizi aje atajifungua mama. Sawa?
Haya, mimi simu, lakini labda wewe rafiki yake umsaidie.
Nitamsaidia mama kwa hizi. Ila Naina inabidi akusikilize mama yangu. Kwa nini anaacha kufanya kazi kama hivyo?
Mimi hata sielewi. Hebu mbona nichemsha miogo huko?
Miogo mama? Nimeshiba, nimetoka kula hapa ndo nikaja huku twende kisimani na Naina. Saa yupo. Sasa tu inabidi niende, ila akija mwambie Tunu alikuja, afike nyumbani kule.
Haya,
alafu kuna ile miogo ile jana nilichimba kule shambani, nitakuletea. Nilipanga nikuletee sema haraka haraka ile.
Jamani Chiku, yaani tunapitana hivi hata kusalimiana jamani.
Hivi mimba gani hiyo usiyojifungua siku zote? Ilo tumbo lako hilo limebeba mtu ama limebeba chatu?
Kwani Mungu si ndo anajua yote?
Acha kujifanya unamjua Mungu wewe.
Mungu ndo namjua. Kwa sababu hii ndio ilifanya niwe na ujauzito. Naye ndo anayejua kwamba kuna chatu au kuna nini. Mimi naye hatuwezi kujua.
Basi Naina anakwambia mwaka huu hiyo mimba hiyo, ilo tumbo hilo
Chiku, kubaki duniani sitabaki. Na ndivyo alivyoandikiwa kila binadamu. Hamna Binadamu anayebaki duniani.
Hii ni dunia wewe, acha kuongea ongea sana.
Chiku, hii ni dunia ndiyo. Hivyo basi hatuwezi kuishi kwa kuogopana. Lazima tuishi kwa kuheshimiana na si kuogopana.
Basi nakwambia hivi Naina, yaani sitakusamehe mpaka nahakikisha unaingia kwenye ardhi.
Chiku, mbona nichukie kiasi hicho? Ugomvi ni ule ule au kuna mwingine?
Ni mwanamke gani atakayekubali achukuliwe bwana aliyekuwa anampenda afu akae kimya tu anachekelea? Sina ujinga huo. Kumpa.
Babu, shikamoo.
Marahaba.
Ha, babu, iko nini unachoshika?
Huu ni usinga.
Usinga?
Usinga huu mjukuu wangu, si unaona?
Ndio na maana nini usinga?
Huu wakati tunakwenda kwenye matambiko ndio tunatumia hii kwenda kutambika huko kwenye mizimu.
Matambiko. Matambiko yanafanyika wapi?
Matambiko tunayofanya huko porini kwenye mizimu.
Mizimu?
Ndio.
Ama kweli. Wewe babu, nimeamini wewe mchawi. Tena mchawi sio mdogo, mkubwa. Wewe babu wewe mchawi. Nilikwambia siku zote ukakataa sio mchawi.
Mimi mjukuu wangu sio mchawi. Nilichokwambia kwamba huu usinga kazi yake tunatambikia mizimuni, ndio uchawi huo.
Maana yake wanasema mnatambika. Haya matambiko yanasaidia nini?
Sawa sawa. Mjukuu wangu bwana. Matambiko mjukuu wangu ndiyo anayeleta neema katika kijiji. Mkilima mnavuna, malazi hakuna, maji hayakauki. Kwa matambiko, mila na desturi.
Na kwenye matambiko kuna nini?
Ehe. Huko huwa tunachinjaga, tunamwaga damu. Kila inapofika msimu tunamwaga damu. Ehe.
Damu.
Damu ndiyo.
Damu hiyo ya mtu ya mnyama?
Ya mnyama.
Ah, ya mnyama. Kajaga ya mtu ngasema babu.
Mengine utayajua pole pole. Wewe si nataka ujue uchawi. Utajua pole pole. Maana wewe mtoto wewe una akili wewe. Wewe umezaliwa na akili wewe.
Lakini babu, unajua nini unachokifanya sio vizuri. Lakini si unajua kama wanyama nao wanahitaji kuishi.
Halafu wewe mtoto una mdomo mdomo wewe. Mtoto wewe umezaliwa na akili wewe. Mtoto wa ajabu ajabu una maneno kama mkubwa, sura imekukuma. Nenda ndani. Haya, kwenda la. Sasa. Mtoto huyu vipi? Mtoto amekuwa kama kituko, kama uchulo fulani hivi. Kidogodogo lakini kinaongea maneno kama
Wewe.
Mama. Sharudi.
Nirudi, yaani mpaka saizi hujapika kweli? Eh? Una kazi ya kula udongo hapo jamani, eh?
Mama, leo nimechoka, najisikia vibaya.
Umechoka kupika, umechoka kula.
Yaani najisikia vibaya mamangu, nimechoka. Hebu ukarudi nisaidie tu.
Afu wewe unanichekesha kweli. Yaani mimi hapa nikakae jikoni nikupikie we ule. Kweli?
Lakini mimi kila siku sinapika, napika, nafanya kazi zote.
Hata kama hichi nasikia vibaya mamangu, nisaidie leo tu.
Leo
Mimi nikakae jikoni nikupikie wewe. Sasa sikiliza, ngoja nikwambie. Yaani nilivyokuwa nataka mimi hilo tumbo lako lobeba, hilo tumbo lako lobeba hilo. Yaani nilikuwa natakaje unajua? Yaani ufe wewe pamoja na wewe mwanao aliyokuwa tumboni.
Jamani mama,